Yaani ukisema nimzungumzie Mngereza labda itabidi tumalize siku nzima, kwa sababu katika BASATA, mmoja ya wafanyakazi wa BASATA ambaye mimi alikuwa wa kwanza kufahamiana naye ni yeye. Na nakumbuka Mngereza ndio alinipigia mwenyewe simu akiwa kama mkurugenzi, alinipigia simu akinisisitiza nijiunge BASATA. Kitu ambacho ni tofauti sana kwa wakurugenzi wengi. Yaani mkurugenzi anapigia watu wajiunge na kitu chake, wakati hiyo ilikuwa ni jukumu la watu wa kawaida sana chini. Na wanaweza kama sema mengi, lakini Mngereza alikuwa anaweza kukupigia simu hata saa 8 usiku, saa 9 kama kuna mchongo umekuja. Na nakumbuka kuna tamasha moja la Jama Fest lilifanyika hapa la East Africa Mashariki. Alinipigia simu saa 11, alafu alipopokea akaniomba msamaha, samahani na kuamsha, lakini kuna mchongo huu. Na nakumbuka ni moja ya shows ambayo mimi nimeingiza hela nyingi sana mwaka jana, kwa sababu ilikuwa ni tamasha kubwa, ilikuwa inahusisha East Africa yote wa Kenya, na nilifanya kazi kubwa sana, nikapewa kazi kubwa na wizara, nikatengeneza wimbo maalum wa Jama Fest. Kwa hiyo ni mmoja wa wakurugenzi ambao amefanya kazi kwa weledi, moja kwa moja, alikuwa na namba za wasanii, alikuwa apitie hata kwa msaidizi wake. Moja kwa moja alikuwa anakutafuta, anakupa fursa, unaifanya fursa, unafanya kazi. Nimesikitishwa sana kuona wasanii hakuna ambao wamejitokeza hata basi kumuaga nyumbani kwake. Lakini watu ni mashahidi kwamba Mngereza kwenye uzinduzi wa karibia kila event ya msanii alikuwa anakuwepo. Aidha umemuita au hujamuita, Mngereza alikuwa anajitokeza. Inasikitisha sana kuona kwamba sasa amekufa, hatuoni thamani yake, lakini kumbe kupitia yeye watu wapata vibali vingi sana vya kufanya show. Msanii kutoka nje alikuwa hawezi kufanya show bila kupata kibali chake. Amesaidia watu wengi sana. Kwa hiyo nafikiri huko aenda kwa Dar es Salaam tu, Mngereza alikuwa ni mtu sahihi. Sidhani kama pengo lake litazibika, atabakia tu kwa Mngereza.
Pia kuna baadhi ya wasanii walisema kwamba Mngereza alikuwa ni zaidi ya baba katika kutoa, tukisikia kazi za wasanii zimefungiwa, zimefanya nini. Kwa hilo unalizungumziaje?
Yes, kwa sababu Mngereza hajawahi kufunga kazi ya msanii bila kumuita msanii na kuongea naye kabla. Ukifanya kosa, Mngereza alikuwa anakutafuta mwenyewe kama yeye kwanza na kuelewesha. Ukisiporudia ndio itakuja kiofisi. Kwa hiyo mara nyingi sana Mngereza hakutaka kufungia kazi ya msanii. Alitaka kwanza msanii aelewe amekosea wapi, arekebishe. Ilikuwa ikishindikana kwa sababu ya ujeuri wetu, basi ndio baraza linaingilia kati, lakini mara nyingi alikuwa anakupigia kabla haujafanya chochote na anakuelimisha. Hiyo ndio maana ya kuwa na ubaba kabisa ndani yake.
Mnakuaga na makundi ya wasanii ambao mnakuwa mnazungumza, labda katika makundi yenu hamkulizungumzia hili leo la kwamba kujumuika kwa pamoja nyumbani?
Unajua kuna mambo mengine yanahitaji kuzungumza kwa pamoja. Inapokuja swala la msiba linahitaji wewe na utashi wako unafikiriaje. Tumeshazungumza mengi kwenye vikao, kwenye vikundi. Haikuwa sio sahihi kuja hapa kwenye msiba kama kikundi. Inatakiwa kuja hapa kama msanii, kama mwenyewe umeguswa unakuja. Halihitaji kikundi, halihitaji yani msanii hahitaji kuhamasishwa kama kikundi kuja wakati ni msiba wa Mngereza na hatutomuona tena. Kumwaga ilikuwa ni jukumu la kila msanii. Yes.
Labda uwimbo umeimbwa sana na mimi sijawahi kumsikia MSECHU akiongea kuhusiana na wasanii kuto kujitokeza kwenye misiba, lakini kwa leo umeongea. Labda una kauli gani unaweza ukaitoa kama msanii ambaye umejitokeza siku ya leo kwa wasanii wenzako ambao labda hiyo itakuwa ni kauli ya kitofauti wao wakaibeba?
Nafikiri tu tuache ubinafsi. Ubinafsi kwamba unamthamini mtu wakati yuko hai na anafanya shughuli yako, anapokufa huo ni thamani yake. Nafikiri hiyo kitu imejengeka sana kwetu. Tuache ubinafsi, tuthamini wale watu wanaotufanyia mazuri tunapokuwa katika hali yetu ya uhai wa kawaida, lakini wanapoondoka kama hivi, kumwaga na kumpa heshima yake ilikuwa ni kitu kizuri sana na familia yake ingefurahi sana. Kwa nafikiri ilikuwa ni kitu kizuri sana na tuwe wastaarabu basi. Shukrani.
Je, tunaenda Msame kumzika?
Nitajua. Hiyo ni mimi binafsi nilisema, sio mambo ya kutangaza ni mimi mwenyewe nitajua. Yes, lakini lazima nimzike.